Yes, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nakumbushia tena tena na tena kuhusiana na ile application ambayo ni muhimu sana kuwa nayo, ambayo inaitwa Pinterest. Na Pinterest uzuri wake ni kwamba unaweza ukasoma many skills kwa mfumo wa picture. Many skills kwa mfumo wa picture, na una add pins, means ndi vitu ambavyo utakuwa unaviona tu hivyo hapo, tofauti na mitandao mengine ambayo inakuletea picha kama Instagram, let's say, na mengine mengine mingi ambayo you are not mostly controlling what you receive. Yani hauzuili kuona vitu ambavyo hauvitaki, lakini ukitizama Pinterest unazuilia vitu unavyovitilia pini ndio vitu ambavyo unaviona. For example, mimi nina pin kwenye masuala ya mathematics, kwa hiyo njia za kufanya hesabu ndio nitakazoletewa kwenye pin hizi hapa na si vitu vinginevyo. Let's say photography, mambo ya picture, techniques za kupigia picture, editing na mambo mengine ndo pin nilizotia. Illustrator tutorials, tutorials za Illustrator tu ndizo nitakazokuwa naleta. Kwa hiyo wakati nataka kutizama na kujifunza kitu fulani, naenda moja kwa moja kwenye ile pin ambayo mimi nataka kujifunza kitu wakati ule pale. Kwa hiyo kwa mfano nikiingia kwenye pins ambazo nimeziweka za Learn English, basi naletwa pins za English tu. Na ndio mwenzetu akajaribu kututumia pins kuhusiana na preposition of time and preposition of place. Zote zinapatikana kwenye Pinterest, na uzuri wake ukiwa na Pinterest, kama mtu akishare link moja kwa moja inakuleta kwenye Pinterest. For example, hebu angalia hii video hapo, moja kwa moja short, na unajifunza kitu haraka haraka. Kiplay hapo ni video pamoja na picture, video pamoja na picture. Kwa hiyo unasoma pronunciation, unasoma vitu vyote, unaelewa kwa undani kabisa, na sauti ukitaka sauti ndo hapo unapata kuona jinsi gani maneno yanatamkwa kwa urahisi kabisa.
Wood. Easy peasy. Cheers.
So this is how it is. Pinterest is very, very, very great. Take your time, go to Pinterest na usome vitu vingi sana. Kama hapo kuna handwork and teaching ideas. Huku ndipo napokuja kujifunza kutengeneza material ya kufundishia pia. Yes, thank you so much for your time. Take your time, download Pinterest, na ukihitaji msaada kuhusiana na Pinterest pia tunaweza tukasaidiana kuhusiana na ile jambo. Thank you so much.